Mwalimu Kasuku Samson Bilago, mbunge wa Buyungu.
Je, ni lini serikali itafungua ofisi za uhamiaji katika kijiji cha Muhange? Na je, kwa nini Warundi wakija kufanya biashara au kulima hukamatwa na kufungwa jela? Na kwa nini Warundi 254 waliofungwa kwa makosa hayo wasirudishwe kwao ili kuondoa msongamano katika magereza? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na naibu waziri katika wizara hii Injinia Hamadi Masauni anakwenda kujibu swali hili.
Tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kasuku Bilago, mbunge wa Buyungu kama ifuatavyo, lenye sehemu A na B na C. Mheshimiwa Spika, ofisi ya uhamiaji katika kijiji cha Muhange ilifungwa kutokana na sababu za kiusalama baada ya nchi jirani Burundi kuingia katika machafuko miaka 90. Hata hivyo, serikali itaangalia endapo mazingira ya sasa yanaruhusu kujenga ofisi hiyo. B. Mheshimiwa Spika, idara ya uhamiaji inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazoruhusu wageni kuingia nchini, kuishi na kufanya kazi. Hivyo wageni wote waingiapo nchini wakiwemo raia Burundi wanapaswa kufuata sheria na taratibu zilizopo. C. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna msongamano wa wafungwa katika magereza yetu nchini kutokana na sababu mbalimbali, ambapo kwa sasa kuna jumla ya wafungwa 725 raia Burundi katika mkoa wa Kigoma ambao wamefungwa kwa makosa mbalimbali. Hata hivyo, ipo sheria inayoruhusu kumrudisha mfungwa kwao kwa yule ambaye sio Mtanzania. Sheria hiyo inaitwa The Transfer of Prisoners Act namba 10 ya mwaka 2004 na kanuni zake, The Transfer of Prisoner Regulations of 2004. Sheria hii inatumika pale tu mfungwa wa nchi nyingine anapoomba kumalizia sehemu ya kifungo chake kwenye nchi yake asili.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Bilago.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika swali la aliyotoa waziri kuhusu usalama uliosababisha kufungwa kwa kituo kwa ofisi ya uhamiaji Muhange miaka ya 90 si la kweli. Miaka zaidi ya 20 Muhange ni salama na hakuna ofisi pale, wananchi wako pale, ofisi zingine zote za serikali zipo. Inakuwaje ofisi ya uhamiaji ndio ishindikane kuwepo Muhange kwa sababu za kiusalama? Swali la pili, Burundi ni nchi miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki kama zilivyo Kenya, Burundi, Rwanda na kadhalika. Mipaka inayopakana na nchi hizi wananchi wake wananufaika kwa kubadilishana biashara kama mipaka ya Tunduma, Sirari na Manga na kadhalika. Pale kwetu jimbo la Buyungu wapo Warundi wanaokuja asubuhi kulima mashamba na kurudi nyumbani jioni, lakini Warundi hao au sokoni na kurudi jioni, Warundi hao wamekuwa wakikamatwa. Mbona wale wa Sirari na Manga na kadhalika hawakamatwi? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Injinia Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kasuku Bilago, mbunge wa Muhambwe, mbunge wa Buyungu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nilipojibu swali langu la msingi nilieleza kwamba sababu zilizosababisha kituo kile kufungwa ni hali ya usalama Burundi, si Tanzania. Kwa hiyo hoja yake kwamba Muhange ni salama sio hoja ambayo nimeijibu katika swali langu la msingi. Ni kwa sababu ya hali ya machafuko Burundi ilivyoanza, ndio sababu ambayo nilijibu katika swali langu la msingi. Lakini kuhusiana na swali lake la pili, ni kweli wananchi waliopo mipakani katika nchi yetu na nchi jirani ikiwemo Burundi, Uganda, Rwanda na kadhalika, kumekuwa na mahusiano ya muda mrefu, na ndio maana kuna utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria zetu. Kuna utaratibu ambao upo kwa mujibu wa sheria ya uhamiaji wa jinsi gani raia wa kigeni wanapaswa kuingia nchini na nini wafanye na aina gani ya visa wawe nayo. Na tuendelea kusisitiza kwamba sheria hizi ambazo zimetungwa kwa maslahi ya taifa letu waendelee kuzitii wananchi wa nchi zetu jirani. Lakini hata hivyo kumekuwa kuna utaratibu wa utoaji wa vibali maalum kwa wananchi ambao wanaishi mipakani kwa masafa yasiyozidi kilomita 10 ambavyo vinaitwa vibali vya jirani mwema. Vibali hivi vinatolewa bila ya malipo ili kuweza kuhamasisha na kusaidia wananchi ambao wamekuwa wakiishi mipakani kuendelea kutekeleza shughuli zao wanapokuwa wanavuka mipaka kwa shughuli za kawaida.
Mheshimiwa Masudi, swali la nyongeza tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, kumekuwepo na ongezeko kubwa la jamii ya Warundi katika kambi ya Ulyankulu kule Tabora, hali ambayo inatishia usalama wa raia na mali zao, lakini zaidi wazawa maeneo ya Ulyankulu. Je, unafahamu ongezeko hili na una mikakati gani wa ziada kuweza kukabiliana na tatizo hili ili ongezeko hili lisiongezeke tena?
Majibu ya swali hilo fupi la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masudi, mbunge wa Mtambile kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza idadi ya wakimbizi katika makambi yetu. Na ni shahidi, hivi karibuni nimeona kuna zoezi la kurudisha wakimbizi ambao wanarudi Burundi kwa hiari yao ambalo linaendelea. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo serikali yetu pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki imefanya katika kuhakikisha kwamba amani inarudi Burundi na wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Kwa kitu ambacho nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ni kwamba kambi zetu zote za wakimbizi hivi tunavyozungumza kuna pungufu la wakimbizi ambao wanaingia, lakini pia harakati za kurudisha wakimbizi Burundi zinaendelea kwa kasi kubwa sana. Niendelee kumtoa wasiwasi, lakini endelee vile vile kuomba kuwa nasi wananchi ambao wanaishi mipakani kuendelea kutoa ushirikiano wao kwa baadhi ya wale ambao wakimbizi ambao bado wanahisi kwamba sio wakati mwafaka kurejea Burundi kwa sasa hivi, kuendelea kuwa hosti kama ambavyo tumekuwa tukifanya miaka yote mpaka pale ambapo tutakapoamua kuondoka wote kwa pamoja.
Asante sana Mheshimiwa